Simba kila siku ndo wanaoanzaga uwanja, tunauzindua sisi, tunaweka rekodi leo kuzindua katika ligi, sawa. Tunaanzisha mashindano leo kucheza uwanja wa KMC.
Okay, umewasikiliza Tabora United wakati wakiwa wanajitamba na kujinasi kwamba leo wanaenda kuzima kila kitu. Ninyi kama wanasimba mmejiandaje kwa hilo?
Tabora nadhani hata msimu ulioisha walijiandaa hivyo hivyo, lakini tukawapiga, tuliwapiga kwao, tukawapiga kwetu, sijui umeelewa. Yani yeye bado ni mdogo tu, lazima ajiandae kama anavyosema. Sisi kitu tunaona kama ni mechi ya kawaida tu. Tunaenda kukamilisha leo na tunazindua leo, lakini leo wataondoka na goli nyingi kwa sababu wachezaji waliocheza nao msimu ulioisha sio waliocheza nao msimu huu, sijui umeelewa. Kikosi kizima tumebadilisha, sijui umeelewa vizuri. Leo atakutana na watoto wadogo wana spidi vibaya mno. Kwa hiyo yani ajiandae. Ajiandae kweli kwa sababu ataondoka na goli nyingi siku ya leo.
Okay.
Hawezi kuondoka na goli chache yani.
Wanasema kwamba mashabiki wa Simba ninyi mnaridhika na hata mkifungwa leo mtasema kwamba kikosi bado kinajengwa. Kwa leo na mmeshaiandaa hiyo sababu?
Siku ya kwanza ilikuwa tunaangalia kikosi. Sawa, ndio maana tuliridhika, sawa. Kwenye nusu finali ile, sawa. Leo yani tunakuja kufanya kazi. Sijui umeelewa? Kikosi chetu tushakijua. Mimi sasa hivi hapo ukiangalia wachezaji wa leo, yoyote atakayepewa nafasi siku ya leo, kazi atakayoifanya yani inatisha.
Okay, wanakutazama muda huu. Tumia sekunde 5 kumuelezea mshambuliaji Ateba kwa wale ambao hamfahamu.
Ateba ni mchezaji mmoja mwenye kasi, mchezaji mmoja mwenye uwezo wa kutengeneza nafasi. Sijui umeelewa? Yani yeye sio lazima afanye ascore, sijui umeelewa? Lakini ni mchezaji ambaye yani ana uwezo wa kutengeneza nafasi na sio mchoyo. Yani utashindwa wewe mwenyewe. Nafasi ya wazi anaitengeneza, unaenda kumaliza. Kwa hiyo naamini kabisa siku ya leo, sidhani kama atapata nafasi ya kuanza leo kwa sababu kama vitu vyake vitakuwa vimekamilika. Lakini naamini kabisa mchezo unaokuja tutakuwa naye. Atafanya kazi kubwa sana kwa sababu ni mtu mkubwa sana na ana uwezo. Ili ujue kama ana uwezo, watu washamkimbilia na akasema mimi siwezi kuingia huko. Mimi namtaka mnyama. Kaja kwa mnyama kuja kufanya kazi. Kwa hiyo leo kuna kazi.
Bigi Steven Mukwala amepata mechi kadhaa za kucheza, lakini nafasi alizopata na matokeo aliyoonyesha kwamba kuna nafasi nzuri anazikosa. Hamuoni kwamba leo inaweza ikampa pressure kubwa ya kutafuta kuonyesha na akafanya kukosea matokeo mengi akakosekana?
Kukosa nafasi ni moja ya mchezo, sijui umeelewa. Wachezaji mpaka wakubwa kina Cristiano Ronaldo, kina Messi washapataga nafasi na wakazikosa. Lakini nasemaje? Mukwala anaenda kufanya kazi kubwa sana. Na yule jamaa mimi nasema ni hatari. Mimi kukosa nafasi siwezi kumtoa kwenye kikosi au kumtoa thamani aliyokuwa nayo. Mimi naamini kabisa Mukwala ataenda kufanya kazi kwa sababu lazima ligi ya Tanzania ndio mara kwanza kaja ardhi ya Tanzania, kwa hiyo lazima ajipange nayo ardhi ya Tanzania. Naamini kabisa kuna matunda makubwa sana kwa Mukwala na kila mtu atakuja kushangaa kwa sababu hao wote kina Chama kina nani walivyokujaga hapa Tanzania walistruggle kwanza kupata nafasi, sijui umeelewa, na mpaka baadaye watu waliwakataa kina Miquissone kina nani, lakini baada ya muda wakaja kila mtu sasa hivi akiondoka watu wote wanamtaka. Kwa hiyo ndo kama Mukwala, mimi naamini kabisa watakuwa kama waliotangulia. Anataka muda, aizoee ligi ya Tanzania na anakuja kufanya kazi. Mimi nasema yule jamaa ana spidi, tunakuja kupata faida yake kubwa sana katika ligi yetu hii ya Tanzania.
Haoni kama Fadlu Davids hajaridhishwa na viwango vya mastreka ndio maana akaenda kutafuta striker mwingine Leonel Ateba?
Yani sio kama hajaridhishwa. Ujue lazima uwe na striker kama watatu wanne, sawa? Kila mmoja kuleta ushindani kwenye namba. Sijui umeelewa vizuri. Yani Simba alichokifanya msimu huu, yani namba moja ina wachezaji zaidi ya watatu. Sijui umeelewa? Na maana ya kufanya vile kutafuta ushindani katika nafasi, sijui umeelewa? Kwamba anayepewa nafasi anajua kabisa yani nikibolonga tu na maana nitakaa kwenye ukuti, sijui umeelewa? Kwa hiyo kila mmoja anataka kuitumia ile nafasi aliyopewa kuonesha kwamba nina uwezo ili kesho tena ipate ile nafasi. Kwa hiyo ndio faida ya namba moja kuwa na wachezaji zaidi ya watatu. Kwa hiyo kusajiliwa striker ni kuongeza idadi ya wachezaji katika ile namba. Kwa hiyo nasema kabisa bado kila mchezaji ana uwezo na kila mchezaji kaja kuchezea Simba na anataka kuja kuionyesha kwamba yeye ni nani katika kuchezea Simba.
Katika sekeseke lote lililotokea, Aishi Manula hatimaye tumekuja tumemwona katika mazoezi ya Simba. Japokuwa tetesi zilikuwa zinasema anaweza kaelekea Azam, mchezaji mwenyewe hataki timu, timu haimtaki, tetesi zote zimetokea, lakini hatimaye tumemwona akifanya mazoezi na timu hii. Hii kwenu mashabiki mnaiona, mnaichukulia?
Mimi nakumbuka msemaji wetu alishasema Aishi Manula ni mchezaji wa Simba, sijui umeelewa. Nadhani kila mchezaji alitakiwa, nadhani kuna grupu la wachezaji, sijui umeelewa. Inapotoka taarifa kwa uongozi, na maana kila mchezaji atakiwa kuripoti kambini, sawa? Yeye ndo alikuwa na makosa Aishi Manula kutokuripoti kambini, sijui umeelewa. Na Kama kawaida Simba hawana haraka, wanakuacha. Wewe si uripoti, taarifa unayo naamini kabisa. Kama uripoti na maana wanasubiri muda wao. Nadhani nidhamu ya kazi inajulikana, sawa? Unapokuwa mtumishi, yani unapokuwa uripoti kazini kinachofuatia kinajulikana. Kwa hiyo watu walikuwa wanasubiria muda. Sema bahati nzuri kajiongeza kawai. Sijui umeelewa vizuri, lakini yeye ndo alikuwa na makosa, sio Simba ana makosa. Simba ina makosa kwa sababu Simba alishamwambia alipoti kambini. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa hajaripoti kambini. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa na makosa kuripoti, kutokuripoti kazini kwake. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo ni nafasi kashtuka kawai kuripoti kabla muda wake haujafika, lakini muda wake ungefika kuna kitu kingetokea. Sema ana akili kidogo.
Tunaweza tukasema kazini kwa Aishi Manula kuna kazi kuwepo wa Musa Kamara.
Sana tena. Sana. Nadhani Musa Kamara usimuona. Yaani sasa hivi kocha ana kazi kubwa. Yaani kama kiungo kinaleta leta mambo ya ajabu ajabu, ana uwezo yani Kamara akaambiwa oya chukua namba, vaa jezi namba 25 hiyo, ingia kati kichafue. Na yule jamaa anaingia anachafua bila wasiwasi. Si umeona vitu vyake? Yaani hana pressure yani. Anaweka dalis, sawa, anakuja mtu anavishwa, anatoa pasi. Yule ndo Kamara tulikuwa tunamtaka.
Kiwango chake tunaweza kumfanisha Diarra?
Diarra hawezi kuingia kwa Kamara wewe.
Acha masiara bwana.
Mimi nakwambia yule Kamara nchi kibao zimemgombania saini yake. Sijui umeelewa vizuri. Kimemgombania saini yake. Sijui umeelewa vizuri. Hata huyu striker alokuja Utopolo wenyewe wamefuata saini yake vibaya mno. Wachezaji wana akili, wanaangalia. Ujue Simba ni Simba kubwa sana. Tunavyoichukulia Simba tofauti tunavyoichukulia huko duniani. Sijui umeelewa. Siku zote wanasema kwamba nabii kwao hakubaliki. Sijui umeelewa. Lakini nje kwao, nje ya kwao anakubalika sana. Kwa hiyo Simba nje. Nadhani ushamsikia msemaji wa nani? Msemaji wa nani ulimsikia?
Yupi huyo?
Wa Burundi yule. Umemsikia alivyosema?
Buchuti huyo.
Ulimsikia alivyosema? Anasemaje?
Alisemaje?
Alisema Yanga ni timu bora, lakini timu kubwa tunayoijua sisi yule Burundi, sio Mtanzania yule.
Arsene Buchuti huyo.
Sijui umeelewa, sio Mtanzania yule.
Ndio.
Ana makando makando yule.
Ndio.
Yaani huko waliko wanaijua Simba ni kitu gani. Sasa wewe utaiongeaje? Kwa hiyo tuongee tu ushabiki, lakini Simba iko tayari sehemu yake, anashajitengenezea ufalme. Kwa hiyo hawa wadogo inabidi watulie tu.
Asante.
Watafute nafasi ya Simba aliyokuwepo, basi wamtafute Simba alipo. Na wao kama wanataka ukubwa.
Tukutakie mchezo mwema vipi?
Asante sana ndugu yangu, leo kuna burudani moja nzuri sana hapa leo.
Ndio.
Na leo wale Tabora wataondoka na goli nyingi.
Kama ngapi?
Yaani wameachwa wale leo goli 5.
5, lakini Mastreka anakosa nafasi nyingi.
Leo hakukosekani striker hamna anakosa nafasi leo.
Kwa kila nafasi kamba leo.
Leo paka kama wale anafunga leo.
Kipa huyo.
Anaenda kufunga leo.
Tutashuhudia baada ya dakika 90.
Tutakaa tena hapa tuweze kujadili goli la Kamara limefungwaje.
Yetu macho. Usiondoke baada ya mchezo.
Mimi siondoki.
Usikimbie.
Sikimbiagi. Mwanzo mwisho.
Tutakutafuta.
Niko hapa.
Sawa bibi.
Haina noma mwanangu.